Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu Jifundisha Hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaenda kuzungumzia kipengele kinachosema balighu anni walau aya. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipokuwa katika Hijjatul Wadaa alitoa khutba ndefu sana, akawa mkali sana. Kuna maneno aliyazungumza uso wake mpaka ukawa mwekundu. Lakini mwisho wa khutba yake aliwaambia masahaba, balighu anni walau aya, fikisheni jamani hata kama ni aya moja. Na ambayo kwamba amehudhuria leo wafikishie ambao kwamba kwa ghaib hawakuweko, kwa sababu kuna wale masahaba wengi hawakuwepo katika viwanja ambavyo Mtume alikuwepo akitoa hotuba yake ya mwisho. Na hii maneno yatakana yaje katika zama zetu za sasa. Ndugu yangu, popote ulipo, suala la da'wa ni suala la ummati Muhammadi wote. Kila Muislamu ana jukumu la kufikisha hata kama ni aya moja. Na Allah ametuambia ndani ya Qur'an, kuntum khaira umma, nyinyi kuwa bora ni kwa sababu gani? Kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kazi yenu kubwa ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Ndio utapata da'wa, kuelekeza, kuamrisha, kukataza inatuhusu sote ummati Muhammad, si baadhi ya watu, si watu maalum, si watu makhsus, la, ni kazi yetu sote. Kwa sababu mimi naamini wewe nitizama, hata kama kwenye kichwa chako umehifadhi aya hadithi moja ama aya moja, hiyo kuna mwenzako haijui, ni jukumu lako uifikishe na umweleze. Na ni wangapi mtu anaweza kuwa anajua hadithi tatu, mwingine anajua hadithi 10, mwingine anajua aya juzu nzima, mwingine anajua Qur'ani nzima. Hizi ni katika balighu anni walau aya, fikisha kwa wenzako ambao kwamba hawajui na wala hawaelewi. Mola anatuambia ndani ya Qur'an, ukisoma Suratul Ahzab aya 39, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia alladhina yuballighuna risalati llahi, wale ambao kwamba wanaofikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayakhshawnahu wala yakhshawna ahadan, wanamcha yeye Allah na wala hawamwogope mtu yoyote illa Allah, isipokuwa Allah. Wakafa billahi hasiba, inatosha kwa Mola kuwa yeye ndo mtoshelezaji wao. Mola anazungumzia wale watu ambao kwamba wanaofikisha ujumbe wake, wanaoeneza da'wa, na da'wa yenyewe wanaifanya kwa ajili ya Allah na hawamwogopi yoyote isipokuwa anamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa watu wamesimamiwa na watatoshelezewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio leo hadithi yetu ambayo kwamba ilipokelewa na Abdullah bin Amr. Abdullah bin Amr anasema katika maneno ambayo kwamba alisikia kwa Mtume Muhammad, anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema balighu anni walau aya, jamani fikisheni hata kama ni aya moja. Jamani fikisheni hata kama ni aya moja. Leo tumekuwa katika mujtama ambao kwamba ujinga umeenea. Tumekuwa katika mujtama watu hawajui dini yao. Tumekuwa mujtama watu hawajui waelekee wapi. Tumekuwa katika mujtama kwamba umekosekaniwa taasisi. Na katika mujtama huko kuna watu ambao kwamba wanaojua na wengine wamenyamaza. Ndugu yangu, ni amana, hufai kunyamaza. Tufate maneno haya Mtume, hadithi inayotoka kwa Abdullah bin Amr, Mtume anasema balighu anni walau aya, jamani fikisheni hata kama kichache. Ukiona wenzako wamepotea, simama uwaelekeza tena kwa hikma. Ukiona mtaa unaoishi hakuna anajua kusoma Qur'ani, fungua sehemu watu waanze kusoma Qur'an. Ukiona watu hawajui fiqihi, fungua sehemu watu tufanye kazi hiyo, balighu anni walau aya, ili hadithi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ifanye kazi na tusiwe na khiana katika suala la risala. Mimi mzungumzaji na wewe msikilizaji, wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.